Lakini jambo lingine liko fursa ya utalii. Fursa ya utalii katika mkoa wetu wa Katavi tunazo fursa nyingi. Kwa mfano, tunayo maji ya moto ambayo yana uwezo wa kuivisha yai pale maji moto, na ndiyo asili ya kata ya maji moto, halmashauri ya wilaya Mpimbwe, wilaya Mlele. Sasa pale tuna maji ya moto ambayo wengi huwa wanayatumia kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kitambiko, lakini pia shughuli mbalimbali za kiutamaduni. Kwa wanayatumia yale maji ya moto kwa ajili ya shughuli mbalimbali, na ni ya moto kweli kweli, na anaivisha hadi mayai. Kwa hiyo yai ukifika ukiona kwamba kuna shida, kaliweke pale, litaiva vizuri na utalila. Kwa hiyo uone kwamba maji ya moto kiasi gani mpaka anaivisha na yai. Lakini yale maji wengi wanatumia kwenye mambo yao mbalimbali ya kimila na kadhalika. Lakini pia iko fursa ya utalii ya mto Mapacha. Mpaka hivi sasa ninavyozungumza ni kwamba katika kile kijiji cha Rogonesi, kile kijiji kuanzia mwenyekiti wa kijiji amekunywa yale maji amezaa mapacha. Lakini pia na yeye na pia katika kijiji kile wako wananchi 28 na wenyewe wamezaa mapacha. Sasa ni utafiti wameomba mimi kama mkuu wa mkoa niwapelekee mkemia akachukua yale maji akayapime tuweze kuona yana nini ndani yake. Lakini kazi kidogo inahitaji utafiti wa kina kabla hatujafanya maamuzi kama hayo. Kwa hiyo nitafanya ziara tena, nitaenda tena katika kijiji cha Lugonesi huko Mwese kwenda kuona kwamba haya maji mapacha yanakuwaje, na ikiwezekana na mimi mwenyewe pia niweze kuyanywa, niweze kuona kama naweza kuongeza basi pacha angalau wawili. Mambo haya nayo yanaenda taratibu taratibu. Lakini nadhani ni imani ambazo walizonazo wananchi wetu wa kule, na sisi tunaenda kuona. Maana kuna mtu mmoja aliyasafirisha maji ya mto Mapacha dumu 12 akaja kuyafunga kama parcel Dar es Salaam, akana yauza. Ameuza watu wakanunua shilingi 5,000 pakiti. Kwa hiyo ametengeneza nayo ni uchumi, lakini inasemekana kwamba yale maji lazima unywe kule kule. Usiyabebe. Ukifika kule unywe huko huko. Alafu ukimaliza tena unywe wewe na mkeo. Mkishamaliza kunywa mnaenda kwenye utaratibu ule wa kawaida, mnamaliza mambo yenu, mnasubiria matokeo.
Kwa tutegemee na mama safari moja kwa moja mpaka mto.
Lazima, huwezi kwenda peke yako. Huwezi kwenda, unaenda na mke wako. Ukifika pale unakunywa maji ya mto Mapacha, unasikilizia.